Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, tuweze kuangalia mishono mbalimbali ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na hususan video hii nimeweza kuandaa kwa mishono ya uzi. Tutaweza kujionea aina mbalimbali za mishono ya uzi, hivyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo tuangalie mishono hii mwanzo hadi mwisho. Na pia kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu tuna upload video kila siku. Lakini pia usisahau kulike na kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Sasa twende moja kwa moja kujionea mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na kuweza kujifunza mishono hiyo kwa pamoja, ili tuweze kujua mishono hiyo jinsi ya kuweza kuidesign na ina designiwa vipi. Na moja kwa moja tunaanza na mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, ambayo ni short dress nzuri na za kuvutia. Tunaanzia na outfit moja ya kwanza ni hiyo hapo. Magauni manne hayo hapo, yote ni mini dress kasoro moja ambayo ina mpasuo. Mionekano ya hiyo dress hapo ambazo nimeziandaa zote ni dress nzuri na zina muonekano mzuri na wa kuvutia, na unaweza kuvaa magauni haya katika sehemu ya events mbalimbali, kwa sababu zote hizo ni design mpya ambazo zimeweza kutoka kwa sasa hivi. Tukienda katika magauni hayo, yote ni ya rangi moja, lakini yote yameweza kudesigniwa kwa aina tofauti tofauti kama hivyo ambavyo tunaona hapo, zimeweza kudesigniwa kwa aina tofauti tofauti, yani kwa material tofauti tofauti tu, ili kuleta mvuto wa dress hizi ambazo tumeweka au aina hii mishono ambayo tumeiweka. Tukiendea na mavazi hayo hapo, ni moja ya mavazi mazuri ambayo sasa hivi yanapendwa na kutrendi. Hivyo rangi hizo za purple zimeonekana kuwa ni rangi official, ni rangi outfit moja nzuri ambazo ziko very classic. Mishono hiyo rangi ya purple imeonekana kuwa ndio mishono ambayo ina trend sana. Lakini pia kuna vazi jingine la rangi ya purple ndio kama hilo tunaliliona, na ndio maana nimeweka hapa mavazi ya aina mbalimbali ya rangi ya purple kwa sababu hayo ndiyo yameonekana kuwa ya kitrendi sana kwa sasa hivi. Tukiendea na mavazi mengine bado jamani, tupo na rangi ya purple kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kwa hiyo purple imeweza kutrendi sana ndani ya wiki iliyopita, na ndio maana nimeweza kuweka hapa. Lakini nataka tuende tukaangalia vazi hili ambalo lina rangi mbili, black pamoja na kitambaa cha kawaida au kina kitenge ambacho kina muonekano mzuri na wa kuvutia. Jeje imetulia sana, na sasa hivi tunaenda kwenye twist style. Hizo ndo twist style nzuri za kupendeza za kuvutia. Hizi zote ni twist style ambazo ni nzuri, muonekano wake unavutia sana kuanzia juu mpaka chini. Mini dress kama hizo zote zina muonekano mzuri, na hizi pia zimeweza kutrend ndani ya wiki iliyopita, na ndio maana nikasema lazima niandae video ya kuweza kuonyesheni mishono ambayo imeweza kutrend ndani ya wiki iliyopita. Kwa hiyo haya yote ni mavazi ambayo yameweza kutrend ndani ya wiki iliyopita. Sasa mpendwa wangu, katika wiki iliyopita unaweza kuweka comment hapo kuniambia mishono gani ambayo umeweza kuivutia sana au kuipenda sana. Tukiendea na mishono yetu ya uzi, aina hizi ndo mishono ya uzi ambayo imeweza kutoka kwa wiki iliyopita kutrend sana. Tukiona hapo ni main skirt pamoja na bra yake ina muonekano mzuri pamoja na hiyo. Zote hizi jamani ni nguo za beach ambayo unaweza kuvaa beach na ukawa na muonekano mzuri na wa kuvutia sana kama hiyo. Zote hizi ni nguo za uzi zimefumwa, namaanisha kwamba hizi nguo zimefumwa, sio kwamba zimeshonwa, zimefumwa na mkono, sio kafikiri kwamba zimeshonwa, hapana. Lakini hapa kuna aina mbili, moja ni ya kitambaa, moja ni ya uzi. Sawa mpendo wangu, tukiendelea na mavazi mengine ya uzi, kuanzia pochi, muonekano wake. Hizi zote ni nguo za beach jamani. Nimeweza kuweka hapa muonekano wa beach mzuri na wa kuvutia sana, na umeweza kutengenezwa kwa mshono wa uzi.
Uzi. Kwa hiyo uzi ni mzuri na una muonekano mzuri wa kuvutia kama hivyo ambavyo tunaona hapo, zote hizo ni uzi. Uzi mzuri na wa kuvutia, kuna koti kwa juu. Yote haya ni mavazi ya beach kama hivyo tunavyoona jamani, yote haya ni mavazi ya beach kutoka Kofia. Kwa hiyo kama unatoka picnic, unaenda picnic, unaweza kuvaa aina hiyo ya mshono, uwe wa rangi tofauti tofauti, uwe wa rangi ya white au muonekano kama huo wa rangi tofauti tofauti, na hususan kama purple ilivyoweza kutrend ndani ya wiki iliyopita, unaweza kuvaa na ukawa na muonekano mzuri zaidi. Tukiendea katika mshono yetu mwingine, bado tuna deal na mambo ya uzi na mishono ya beach. Kama hiyo yote ni uzi, lakini tupo beach jamani. Katika picnic huko unaweza ukavaa na ukawa na muonekano mzuri huo hapo. Kuna hiyo hapo nayo pia nzuri na ya kuvutia sana, mshono wake umetulia, lakini bado tuko maeneo ya beach jamani. Muonekano ni mzuri na kupendeza, kofia imetulia, rangi zake tunaona kabisa ni rangi kabisa za Kiafrika, hizo ambayo ina green, ina yellow na black, ni rangi kabisa za Kiafrika. Na tukiendelea na mishono yetu mingine ya outfit mbalimbali kama hiyo ambayo tunaiona hapa, muonekano wake ni mzuri kama aina ya mshono huo hapo, na vitambaa viwili, lesi na kitambaa chingine ambayo ni batiki. Muonekano wake ni mzuri as a couple. Ndio kama hii tunaiona ya green imeweza kuvutia sana. Tukienda katika kaftan, ndio kama hiyo, bado kaftan zipo zinaendelea kuwepo na zinatoka sana. Mshono wa purple bado una trend jamani, ya rangi za purple bado ziko on trending na zinapendwa na zina still bado ziko on top. Kwa hiyo hiyo ndio mishono, baadhi ya mishono ya purple ambayo imeweza kutrend ndani ya wiki nzima. Tukienda kwa green, hiyo hapo kilemba, muonekano, hina imepakwa vizuri, makeup very exactly ni nzuri na inapendeza sana, iko classic na inavutia. Rangi hizo za hayo mabaya ziko za aina tofauti tofauti, nimeleta tu hizo. Hata hizo pia ziko za rangi tofauti tofauti, kuna nyeupe, kuna njano, kuna red, kuna kijani, kuna rangi nyingi, lakini nimeweka baadhi. Tukienda katika mishono yetu mingine batiki, ndio kama hiyo, ndani kunakuwa kuna kamba ya kufunga, ndio maana unakuta kwamba ipo hivyo. Ukiweza kuweka na shining yake kama hivyo, unakuwa bie, unakuwa bomba sana. Mshono huo nimeweza kuweka mbele pamoja na nyuma ili mpate kuangalia mshono huo kwa ukaribu, muweze kutambua mishono hii ambayo tumeiweka hapa, yote ni mizuri sana. Asanteni sana kwa comment zenu, asanteni sana kwa kulike na kushare, lakini pia asanteni sana kwa kunisupport. Endeleeni kusupport, endeleeni kulike na kucomment. Kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi usipitwe na video zetu ambazo tunaziweka hapa, maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Niwaambieni tu nawapenda sana vipenzi vyangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika next video. Kuna mambo mazuri, maana hatupoi TZ wala hatuboi, hatuogopi ududu wala mende. Tunachokifanya ni kuweka mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na inayotrend. Bye bye.